Na afisi ya mbunge wa Kanduyi imetoa basari ya shilingi milioni 54 kwa wanafunzi wa eneo bunge hilo walio katika shule za upili, vyuo vya kadri na vyuo vikuu na ambao wanatoka katika familia zisizojiweza.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyofanyika katika shule ya upili ya kutwa ya Namachanja, mbunge wa Kanduyi John Makali amesema kuwa ufadhili huu unalenga kuboresha masomo ya wanafunzi hasa wale wanaotoka katika familia wasiojiweza na pia kuwapunguzia wazazi gharama ya kumudu karo ya wanao.
We are giving out 54 million shillings. Kati ya hizo 54 million shillings tunataka kuchukua watoto 340 kutoka kila ward to our day schools. Kila mwanafunzi wa day school tutakuwa tunalipia shilingi 5,000. Na tunaomba wazazi, ile balance inabakia juu ya 2,000, wazazi tafadhali nyinyi mjaribu kujikaza, kujisatiti, mlipe.
Makali, even as you launch the distribution of bursaries today, you must know that the future of the children of Kanduyi, in the meantime, because you are their member of parliament, is dependent on how you are going to push the education agenda in the National Assembly and how you are going to make the education part and parcel of your leadership. Mimi nikimalizia watu ya Kanduyi.
Elimu ni nguzo, funguo na msingi wa maisha, na kuwekeza katika masomo ni njia mojawapo kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kinaboreshwa. Alex Wekesa, Dira ya Tandao, Bungoma.